Hello. Na wasalimuni sana muda kama huu, natumaini umekuwa na wakati mwema. Hii ni Elwyn's TalkShow. Leo tunakuja tena kwako na maswali, na tukiwashukuru nyie wote ambao mmetutumia maswali, mnatuma maswali, mnapiga simu, mnauliza swali, na pia mnatuma, mna comment, mna like, mna share, mna subscribe. Yaani nyie watu wa maana sana. Asanteni sana. Hata kwa wale ambao bado hujasubscribe, hujatuma swali, huja like nini, lakini umetusikiliza, na wewe pia ni wa maana sana. Kwa hiyo tunawashukuruni wote, tunawashukuruni sana. Nyie ndio mnafanya kipindi hiki kiendelee kudumu na kuwepo kila inapoitwa leo. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru tukisema asante kwa muda huu na wakati kama huu, asante kwa wote wanaotusikiliza na kutufuatilia. Tunakushukuru kwa kuwa unatupa majibu ya kuwasaidia katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Madam, swali.
Habari Elwyn's TalkShow, nimekuja UK kuungana na mme wangu, tuna mtoto mmoja, ila tangu nimekuja mme wangu yupo kivyake, hataki nijue anafanya nini, anarudi saa ngapi, anakwenda wapi, yani hataki nijishughulishe na maisha yake kabisa. Ila mimi nikisema nitoke niende hata kwa rafiki yangu, atauliza upo wapi, unarudi saa ngapi, unakwenda wapi, unafanya nini? Yani ilifika mahali nikaachana naye, nikaendelea na maisha yangu na mwanangu. Ila sasa ananitafuta kweli, turudiane sasa. Naogopa, nifanyeje?
Yes. Yeah. Hapo sasa sijui. Kwa kweli saa ingine najua mnatutumia maswali hivi eh? Ninafikiria kitu ambacho tunachofanya, tunakuja hapa kwa jinsi ambavyo tunavyoishi. Hatukai tukasema kwamba tuanze kuchambua scripture tujifunze ili swali. Tukijifunza tutakuja hapa kuwapa majibu ya kukopi. Lakini nia yetu tunachukua swali, tunakuja tunakaa mezani hapa, alafu na hapa hapa tunalidadavua hapa hapa ili tuwape majibu ya kulingana na sisi tunavyolitafakari hili jambo. Kwa nini?
Kwa wakati huu
Kwa wakati huu na sasa hivi. Kesho tunaweza tukawa tume expand au tukasema jana tuliongea, hebu tuondoe ile tuweke hivi.
expand tena.
Lakini kwa sasa hivi hapa. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaweza wakawa wanasema sasa hivi, unajua sasa hivi teknolojia ni kubwa. Mtu anaweza akaona labda
Majibu ya kila kitu yako kwenye Google.
nimekosewa sijui na mume wangu nifanyeje, anaenda kwenye Google na Google. Kwa hiyo unapata majibu mpaka unachanganyikiwa. Wengine watakwambia achana naye, wengine hakufai, wengine mtunze, wengine watakwambia wewe mkorofi. Sasa hayo ni majibu ya huko. Ndio maana sisi tunakuja kama jinsi tulivyo na kama swali lilivyo, alafu tunakuambia Mungu sisi ametubariki katika level hii ya sasa hivi. Tunaendelea kuona baraka za Mungu katika kujibu maswali haya, lakini this is the way tunavyo deal na vitu kama hivyo. Hatuendi kwenye Google tukasema lakini sema kuna vitu ambavyo vikija in details, mfano tunakupa details za ugonjwa fulani, tunakupa detail madhara ya kitu fulani. Hapo sasa inalazimu nifanye uchunguzi wa kuambia uchunguzi, kama ile swali ambayo tuliulizwa nyuma ya mtu ambaye mume anayetaka mapenzi kinyume na maumbile. Sasa vile lazima tuangalie, niende nikaangalie madhara pia ya mtu ambaye ipo addiction kwenye mambo ya kufanyiwa kinyume na maumbile. Sasa kuna viuchunguzi kidogo, lakini general question tuna bring out general answer. The way we live, this is how we do. Na tunaamini kwamba itawapendeza wote.
Yeah.
So that is the question madam umeuliza. Karibu.
Hey, unajua ninaelewa changamoto ambazo wewe dada unapitia.
Especially kwa sababu tuko huko hapa UK, yani ninaipata hiyo scenario kabisa, naipata hiyo scenario kabisa ambayo ni ngumu mno, kwa sababu kwa hali ya mwanamke katika nchi hatuna msaada, unajua, kwa kila kitu kinakuwa ni kwako, vitu vingi vinakuwa ni kwako, unamtegemea mwenzio kwenda kutafuta pesa. Lakini sasa pale ambapo mwenzio naye anaanza kuwa naye ni mzigo on top of zile ile hali ya kimke ambao unatoa, kwa kweli inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ningesema pole kwa hivyo. Changamoto hapo nadhani kwamba yuwe ni mme wako, yani unajua sio mtu ambao umezaa naye tu, unajua mme wako. Sasa kama ni mme wako, sasa nikakushauri kwamba uachane na yeye, unajua ni ndoa, unaona. Na pia mimi ni mtu ambao pia ninaamini katika kuongea vitu, kuweka vitu chini kwenye meza. Yani ongea na mwenzio, mweleze shida ambazo zipo, unaona, kwa upana, kwa yani black and white, kwa kina, unaona, black and white, mwambie, unamwambia kabisa kwamba mimi hivi ndo yani jinsi hivi, haya ndo mambo ambayo yanaendelea, haya ndo mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, umefanya hivi, umefanya tena.
Kwa kina, yeah, that's right, yeah.
Ukiweza viandike chini kwenye kitabu chako, ili wakati unakaa na yeye chini unaanza kuongea, usisahau point zako, unaona eh. Kwa hiyo unakuwa na msimamo, unaongea na yeye, unamwelezea kila kitu mezani, mna sort out. Alafu mkishamaliza hivyo, umwambie hivi, mimi naomba ukakae ukatafakari hivi vitu ambavyo nimekuelezea, alafu umpe na muda kwamba by labda I don't know, wakati kipindi fulani, wakati fulani, unirudie, unipe majibu, unipe nani, ili mimi nijue nimesimama wapi. Unaona, kama unaona kama ni vitu ambavyo vitawezekana
Kosea kurekebika pia.
kurekebisha, ehe, then turekebishe, tuanze upya. Au wewe unaonaje, wewe mume wangu unaonaje? Labda kwa sasa inaweza ikawa kwamba anaweza asifanye jinsi ambavyo unavyotaka, lakini kuna namna nyingine ambayo anayo ambayo anaweza akafanya kazi kwenu wote wawili. Kwa hiyo wewe ulete suggestions za kwako na yeye alete suggestions za kwake, mtengeneze suggestions za kwenu ambazo zinaweza kuwafaa wote wawili muweze kuadapt, unaona, ili kujenga hiyo ndoa yenu, kwa sababu solution ya wewe kwenda kumwacha na kukimbia, labda ukaenda ukatafuta mtu mwingine, unaweza kukuta na huyo mtu mwingine naye ana mazagazaga tena hayo hayo. Kwa hiyo yani kwangu mimi naona haitasaidia, lakini kitakachosaidia ni kukaa mezani, wewe na mwenzio, ongea, alete yeye shida zake, ulete wewe shida zenu. Wewe unaona je namna gani anaweza kasaidia, yeye anaona je namna gani anaweza kasaidia, alafu vile ambavyo mnavyoona mwanze ku work on those things taratibu, na sio vile kwa pamoja. Mnachukua kimoja, mnakifanyia kazi, mkisha kimaster, mna move kwa kingine, mna move kwa kingine, mna move kwa kingine, mnaambiana tu ukweli, unaona, at the end of the day. Kwa hiyo mimi hicho ndicho ambacho ningeweza kushauri, na pia kama ni watu ambao unaenda kanisani au kama una kikundi cha wamama ambao unawajua ambao ni watu wazima, ongea na wao pia, nao watakushauri kitu kimoja, jambo moja, jambo mambo moja, jambo moja.
Jambo moja mpaka lingine.
Unajua utapata something. Kwa hiyo usikae na hivi vitu peke yako, usikae na hivi vitu peke yako kwa kweli. Sijui una lipi la kuongezea hapo.
Nafikiria hapa upande wangu naweza ngasema pia kuna vitu ambavyo nimevigundua. Nilivyovigundua ni kwamba kuna tabia ambayo UK kweli ipo. Hii tabia hii nafikiria saa nyingine naweza nikasema ni kind of a spirit, bad spirit, especially kwa wanandoa, inaingilia wanandoa sana. Mfano sasa nikichukulia picha ya huyu, hata kwa wale ambao wapo, lakini nichukulie picha ya huyu ili kumsaidia huyu na mwingine anayesikiliza ambaye amepitia kwenye hii, anapitia kwenye hili. Wanaume, either mwanaume au mwanamke wapo huku UK, alafu familia ipo nyumbani.
Umestruggle, umefanya vyovyote vile, mmoja yule aliyopo kule, aliyoko mbali na wewe aje ajiunge na wewe.
Mm.
Sasa matatizo yanatokea ni kwamba anakuja kujiunga, alafu wewe unataka uwe control kwenye maisha yake kwa sababu tu umekuwa hapa muda mrefu, umekuwa hapa na unajua mazingira ya hapa kuliko yeye anavyojua mazingira ya hapa.
Mm. Umemleta. Mm. Mm.
Kwa hiyo unamnyima access of life.
Mm.
Hiyo ni mbaya kwa mwanaume ambaye anafanya kitu kama hichi, ni mbaya sana. Hata kwa mwanamke anayefanya kitu kama hichi ni vibaya sana.
Yeah.
Kila mtu anahitaji uhuru. Mtu anahitaji uhuru wa kufurahia maisha yaliyopo mbele yake. Huku ni kumnyima mtu uhuru wa kuishi.
Mm.
Sasa kwa sababu hii basi nafikiria ili ambalo lilifanya yule dada la kuachana naye ilikuwa ni kind of a separation, yani ya kumpa yeye mawazo ya kufikiria.
Mm.
Kwanza atakuwa amejifikiria, amekaa mwenyewe akaona amekuleta UK na akafikiria alichokufanyia si poa, hajakufanyia sahihi, kwamba yeye akienda.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa tatizo ni kwamba pia na kwa huyu mwanaume anaweza akawa ana vitu amevikuwa akivifanya au ana vitu, anaweza ikawa ana vitu anavifanya hataki ujue, kwa sababu hataki ujue anaenda wapi, hataki ujue anafanya kazi gani wapi, au hataki ujue vitu hivyo hivyo. Swala ni kwamba chochote ambacho hutaki mwenzako ajue, kwa nini?
Anaweza kata ukakaba hana hata kitu ambacho ni nani, ni ile tu nani hali tu ya kucontrol, sio?
Lakini swala ni kwamba kama huyu ni mke ni ya ndio maana nataka nimjaribishe kumwelesha kaka, huyu ni mwanamke, mke wako, ulimuingia.
Umemleta.
Mimi ndio maana napenda kuwa ndazi. Huyu mwanamke alikuthamini, akakukubali, akakaa akakubali wewe ukamwita UK. Sio kwamba labda hakuamua akae tu Tanzania pale uendelee kumtumia paundi, maisha yaendelee.
Mm.
Unajua mpaka mtu kuja ni amemthamini. Kwa sababu wewe kaka ungekaa huku unatuma paundi kule, angeendelea kula na ambao angeamua kula nao hizo paundi, na still ungeendelea kutuma paundi, lakini huyu dada akakuheshimisha, akakufungulia miguu, akakuletea na mtoto mwenye nembo yako, vinasaba vyako. Ukakubali ni mtoto wako, ukamleta aunganike nawe kama familia. Leo hii anataka kutoka, unamuuliza unaenda wapi? Kweli una sababu ya kutoka? Si kila kitu nimekupa hapa nyumbani. Unarudi saa ngapi? Mbona wewe ukitoka ana akuulizi, na akikuuliza ni shida?
Mm.
Na nafikiria my brother, dada kwanza, kwa sababu umerudi unataka huyu dada au kwa mwingine ambaye uko na tabia kama ile, please heshimuni, onyesheni ule upendo wa kwanza.
Mm.
Ule upendo umeenda wapi?
Mm.
Hii huyu ni ubavu katika ubavu wako kaka. Huyu ni nyama katika nyama zako dada. Kwa nini mnafanyiana vitu vidogo alafu ndo inaharibika kwa vitu vidogo?
Yeah.
Kama aliweza kuishi mbali na wewe kwa muda mrefu, kwa nini una wasiwasi na yeye akitoka nje ya mlango wa nyumbani kwako atakuwa vingine? Hapo ndo tatizo. Nafikiri cha kufanya pia na wewe dada, au kwa nyie ambao mnaishi kwenye hii bondage, na ibidi nyie mkae, kaeni muongee, muongee, mjoke, vile vitu vidogo ambavyo vinawaathiri viache kuwaathiri. Kama ni watu ambao mnaenda mnamwamini Mungu katika level yoyote, hicho kidogo lia mbele ya Mungu, mwambie Mungu, nalia kwako, nisaidie katika eneo hili.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa kweli inaumiza.
Mm.
Watu mnakuja UK, watu mmepata neema ya kukaa UK, watu mmepata neema ya kupambana.
Yeah. Yeah.
Wao watoto hamna sijui mfanyakazi, wale wachache ambao mna mfanyakazi well done, wale ambao hamjapata mfanyakazi wa kuwasaidia, mnashindwa kukaa pamoja.
Mm.
Mlee watoto wenu katika msingi wa wazazi wawili ambao watoto wanaweza wakafurahia.
Pamoja. Mm.
Matokeo yake mnakuja mnatengana for something just like this. Hapa hamna sijui hajamwinda, amekuta sijui amemchiti, amekuta sijui nini.
Yaani ni swala tu la kutaka, mwanamke anataka kujua mwenzangu vipi, umeendaje, siku umeendaje, how is work, unaenda wapi, unarudi saa ngapi, nikupikie, nikuweke maji ya mdalasini, maji ya kukuogesha, nijiandae ili tuje kuoga wote, vitu kama hivyo. Lakini huyu unanifuatilia nini? Pengine huyu dada ana mpango mzuri kwenye ndoa, lakini hana ile nafasi, amekuwa blocked na mume wake.
Maanake ni controlling.
Please wanaume, msiwe controller, msiwe na hali ya ubosi kwenye familia wala ubosi hautakiwe. Msiwe hali ya uongozi, msiwe leader wa kupitiliza.
Controlling.
The good leader ni yule ambaye akai kwenye position. The good leader ni yule ambaye amezaliwa na ile hali, kwa sababu position ya kumfanya mtu kuwa leader. Unaweza ukawa husband uko kwenye position ya kuwa mume, lakini wewe sio mume. Huo tu. Please, wape hawa. Sasa kwako wewe dada, kumalizia kwa kukujibu. Huyu kaka amekuja anataka kukurudia. Na natumaini amejiexamine, amejitafakari. Ametafakari yale yote ambayo amekufanyia au amekuwa akifanya. Kwa sababu hiyo sasa anataka kurudi. Please, ichukulie ni kama process ya new beginning.
Yeah.
Anza kuweka vile vitu ambavyo umevigundua huvitaki.
Aviandike chini.
Yes, vieke, viandike chini, vikumbuke kichwani, vieke kwamba yes, mimi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Nataka hivi. Kama hivi haviwezekani kufanyika, then mimi nakushauri tafuta kanisa na ukaende na mtu ili aweze kushauri. Lakini kwa sababu tayari umeshajengua, siwezi nikakushauri urudi kichwa kichwa. Hapana. Kwa sababu umeshajengua, siwezi nikakushauri urudi. Najua ni mume, lakini pale ambapo kuna tocha, naweza nikakwambia hii tocha ili upone, uweze ukapigwa alafu ukaa uko pale pale. Hapana, nitakutake kama my own sister, nikwambie sasa, kwa sababu umetoka, jaribu kutengeneza at the new beginning. Unachumbiwa upya, process ile vile ambavyo unaona kwamba vilikuwa vikwazo, anza kuviweka vizuri. Akija mwambie okay, nataka iende hivi, kuanzia kwenye kazi, fedha, nini na nini, unaenda unarudi saa ngapi, niambie.
Yeah.
Niambie.
Anataka anatoka mara ngapi kwa wiki, kwa mwezi.
Hiyo unaweza ukatoka anytime, lakini uwe na ule freedom.
Yeah.
As long kwamba vitu viko katika order. Order inatakiwa, vitu umeweka kwenye order. Sawa, unaweza ni kama unaniambia tu ya kesho mimi naenda sehemu, kama niko free nini na nini, yes go, na baki na watoto.
Unaweza ukapangiana pia, sio mbaya.
Kama sipo unaangalia unaweza ukaenda na watoto au vipi. Kwa hiyo ni hali tu ya kuwa na utu. Ukiwa na utu hamna shida. Anaweza akatoka akaenda akarudi bila shida.
Hivi kwa mfano kama ukaka zamani, ukaka kama alikuwa na relationship before ya huyu dada,
Before ya huyu dada, okay.
na akawa amekutana na mwanamke ambaye alikuwa mkorofi, anatoka arudi, ana sijui anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini, ya alafu sasa kaka akaamua sasa anataka kusettle down, akaenda Tanzania, akaenda akamkuta sasa huyu mke wake sasa hivi, akawa naye akamleta huku.
Aha.
Inaweza ikawa pia na hiyo nayo labda ni chanzo cha huyo kaka kujua, kwa sababu kama amepitia yeah, kama kaka amepitia changamoto before, alipata mwanamke ambaye alimuonyesha ni mbaya, unajua itakuwa ni very hard kwake, yaani lazima atakuwa ni mtu ambaye atakuwa yuko mgumu, analinda cha kwake, na kwa namna ya kulinda cha kwake halindi sasa kwa uzuri, analinda kwa kuwa dikteta.
Nimekupata. From the background of yeah. Yeah. Yeah, nimepata hiyo point. Sasa unauliza hilo swali.
Yani ndo nauliza at the same time nasema na suggest kwamba inaweza ikawa kama okay, kama huyu dada hii hai apply, lakini kunaweza kuwa kuna mtu mwingine ambao hiyo scenario ambayo nimeitoa inaweza ikawa ni applicable, yeah.
Yeah. Yeah. Sasa kwa hapo nafikiria pia ni kwamba matatizo namna hii yanapotokea yanakuwa na less na mawasiliano, communication inakuwa ina lose, kwa sababu unapomchumbia mtu ili kumfanya awe wa kwako wa ndani, lazima kuna misingi ambayo mnajenga. Amkurupuki pap, alafu lazima kuna misingi ambayo unaianzisha kuijenga. Sasa huyu kaka hata kama amekuwa na background mbovu, inabidi angejenga misingi ya kumwelewesha huyu dada kwa nini anamuuliza hivi, kwa nini akitoka amwambii. Sasa huyu dada ni vizuri angeelewa hiyo background kwamba mimi nilikuwa na mtu alinifanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ninavyokuchukua wewe yani nitatamani hata ukiwa unatoka nijue unaenda unarudi saa ngapi. Mimi nikiwa natoka, please, nilikuwa nasema lakini sasa hivi sijui kama nitasema tena. Sasa yule dada angekuwa na angemkubali kwenye eneo ile, angekuwa anaenda naye katika kumtrain taratibu mpaka ifike mahali jamaa anajiona tu free, bwana naenda nitarudi saa 8, naenda nitarudi saa 9. Ingekuwa hivyo. Lakini sasa huyu labda kama ndio hivyo alimchukua tu, sasa ameanza kuwa dictator hapo kwa hapo bila kuwa na training. Kila kitu katika maisha lazima utrain yourself ili kukiishi, vinginevyo itakuwa ni vigumu sana. Na kama kuna ambaye pia wanapitia haya, kaeni chini, ongeeni, fikieni kwenye eneo la kwamba mmetimiza, mmetamatisha katika agreement fulani, either kudisagree au kuagree, but agreement fulani ifikie.
Yeah. Yeah. Na peane time frame.
Msifikie mahali pa kuignore each other easily kama huyu.
Yeah.
Alafu kumbuka wewe kaka una mtoto, huyu mtoto unamfundisha nini, anakuwa katika mazingira gani? Yeah, anakuwa katika yani hii hapa ni kitu ambacho ni kidogo, lakini kinamuumiza mmoja ambaye anakosa access and freedom of your life and her life as well. Yeah. Kama umempenda mtu, usimpe tu kila kitu, mpe na moyo. Mpe na moyo, inapendeza. Sasa we dada, natumaini kabisa kama unanielewa, muite, ongea naye, mpe vile vitu ambavyo wewe kama wewe unaona mwambie kitu fulani sitaki, kitu fulani sitaki, kitu fulani sitaki.
Na yeye pia mwanamume naye ana nafasi ya kuchangia nini ambacho anaona vitafaa kwake yeye.
Of course. Yeah. Of course.
Alafu pikeni hiyo hicho cha katikati, kimkipike kitoke vizuri kiwasaidie, lakini ya
Yeah. Yeah. Amosi 3 mstari wa 3 anasema, je, nilikuwa nimesema kwenye ile nyingine, ile ya part 4, alafu nikasahau inasemaje, nikaishia kusema nilikuwa nimesahau. But hii inasema, je, watu wawili huanza safari pamoja bila ya kufanya mpango pamoja kwanza? Sasa kwa Kiswahili kingine wanasema watu wawili wanaweza wakatembea pamoja pasipo kupatana. Ndio hivyo sasa, inabidi mwanze kupatana, usimchukue tu umemgrab njoo, lazima mpatane.
Yeah.
Akasema, je, simba unguruma porini kama hapana hajapata mawindo? Umepata windo, lingurumishe. Na ile kunguruma hivyo ni kama unaliroast na bwana, toka hivi mimi na nini na nini. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo. Kwa hiyo dada, weka ingia, kama unaingia umekutana na jamaa sasa ambao umemfahamu ni vizuri, afu hii inaweza ikaenda vizuri sababu umemfahamu mtu afu anakuchumbia for the second time, hiyo inanoga.
Yeah, wakarenew vows.
Of course. Yeah, for the second time, alafu sasa hapo kwa hiyo unakuja na vile vitu vyako.
Mnaanza upya.
Unaanza kwamba mimi bwana nataka hiki, nataka hiki. Hiki nilikuwa sikipendi. Wewe hela zako wewe ni zako tu. Basi penda, alafu umemgharamia mpaka umemleta hapa ndugu yangu.
Yeah.
Da.
Communication kwenye ndoa ni kitu cha muhimu sana. Yaani msipoweza kukaa chini mka communicate, mkaelewana, mkatafuta solution, mka work around kile ambacho kitafaa kwenu pamoja from the two conversations ambazo mmekuwa nazo, itakuwa ni nani, ni challenge.
Yeah. Yeah.
Lakini kuachana sio solution.
Kuachana sio solution. I will not support that. Yeah. But inapobidi.
Kama kuna violence, kuna kupigwa, hiyo ni nani nyingine.
Yeah. Inapobidi.
Alafu na huku UK yani kuna organizations nyingi ambazo zinasaidia vitu kama hivyo.
Yeah.
Seek for help.
Tumaini sana hapo. Yeah.
Yeah.
Zipo misaada mingi sana. Alafu sasa ndio ile wana take it easy kwamba sasa hivi UK unajua unajua nikiachana naye na mtoto napata nyumba napata, kwa nini na lose?
Yeah.
Please.
It's not enough.
It's not enough.
No.
That is not life. Unaweza kuona sasa hivi at least si lose chochote, nimepata nyumba, nimepata
Okay, ukishapata nyumba ukapata, okay, ukapata nyumba na mtu akaenda shule, ukakaa ukafurnish nyumba yako, alafu and then
mtoto akaenda shule, back to square one.
hauna mtu wa kuongea naye,
Utaanza
hauna mtu wa kugombana naye,
una mtu wa kupigana naye.
hmm? Hauna mtu wa kumwambia umbea.
Okay, hapo sasa utakuwa sasa na marafiki marafiki, alafu utajikuta unaingia kwenye makumbo ya ajabu ajabu.
Yeah. Kwa hiyo kuna alafu sana marafiki nao siku nyingine nao wanakuwa wako busy, maana wako na watu wao.
Nafikiria relationship I think kitu kizuri.
Yeah.
Cherish it.
Usipokuwa serious.
Hug that one and be serious on that. Kwenye relationship, try to focus. Be serious. Sasa hapo tunaingia tena kwenye swali lingine. Natumaini huyu dada atakuwa amepata kitu.
Yeah.
Yeah.
Ah, kama labda na maswali tuandikie tu, tutajaribu kueleshana hivyo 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 mpaka tufike tamati.
Yeah. Yeah, lakini kumbuka ise, huyu ni kijana ambaye pia alikupenda na ukampenda.
Yeah.
Ile moment ambayo unakaa hivi, funga macho, kumbuka alivyokuja kwako. Yeah, mwangalie mtoto uliye naye alafu mwangalie babake. Yeah. Alafu Mungu hapendi kuachana. Alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Sio mwanadamu yule wa jirani. Mwanadamu ni wewe, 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 usitenganishe. Nyie wawili nyie. Hiyo ndio imeunganishwa na Mungu. Nyie wawili msitenganishe. Naona, msitenganishe. No matter what, msitenganishe. Ni kujua tu pia. Pengine na dada naye, nimepata. Na dada naye jua kwa nini pia huyu kaka anakunyima access ya maisha yake, kujua yeye, hii kama ile ulivyosema background, lakini still hata huyu dada pia, huyu kaka lazima huyu dada ajue kwa nini hataki nijue anakuja saa ngapi, vitu kama vile.
Yeah.
Alright, hebu tuende kwenye swali lingine la pili.
Habarini za muda kama huu, asanteni kwa mafundisho mazuri, nimesubscribe, asante.
Asante sana.
Naomba mtusaidie, wapo wachungaji tunawasikia wanasema matatizo ya ndoa tubaki nayo wenyewe, na wengine wanasema mme akitoka na akifanya ujinga huko nje tusiangaike naye, atajua mwenyewe. Mara wanasema tusiguse simu zao. Je, hii kama wanandoa ni sawa?
Haya, bado.
Wachungaji kwa wachungaji wanasema
Wachungaji wanasema ile kana issue zako.
hivi unajua hivi kwa mfano unajua we ni ikifika mahali pa ya wachungaji kufundisha masomo tofauti makanisani, yani Jumapili kawaida tuseme, pale mchungaji anafundisha something, unajua sometimes anaweza kama ni series ya masomo anafundisha, kwa labda wewe ukaja leo ukakuta kwamba labda anaongelea kitu fulani, unaona hujui kile series labda Jumapili iliyopita alikuwa anafundisha nini. Hiyo ni moja. Alafu ya pili unaweza kaa kwamba haujui yani kwa sababu muda unakuwa ni mchache, kwa hiyo mtu yani mchungaji anakuwa anajaribu kufundisha yani kwa ku condense kile kitu, kwa hafundishi kwa mapana. Hasa pale ambapo washirika hawaelewi kitu, si ni vyema tu kwenda kuwauliza wachungaji?
Yeah.
Mchungaji wako unamuuliza kwamba mi mchungaji, hapa umeongelea kwamba tukifanya ujinga huko nje Tusije kwenu.
Yeah.
Ulikuwa unamaanisha nini labda? Mimi hiyo pia kwa sababu itapunguza makali ya some of the nani malalamiko ambao wachungaji wanapata, kwa sababu na wao nao ni binadamu, unaona, na wao nao wanajitolea, unaona, kwa hali na mali kwa ajili ya kudeliver kitu ambacho ni kizito. When it comes kwa mambo ya imani ni mambo ambayo ni mazito sana. Kwa hiyo mimi naongea tu hapa yani kwamba in general, lakini kama umefanya research yako kweli, umeenda kwa mchungaji
Yeah.
akaku brush off, unaona, au ni kitu ambacho mchungaji kila wakati anasema sema, kila wakati anasema sema, hapo kwa kweli kuna tatizo, unaona, hapo kuna tatizo, maana sasa kanisa ndo kimbilio, unaona. Kuna mstari ambao unasema wale ambao wachafu waje kanisani
Yeah.
wapate kuwa nani, hebu inasemaje?
Mpate kusafishwa dhambi zenu.
Kusafishwa. Kanisani ni sehemu
Japokuwa mwekundu kama damu, tasafishwa kuwa mweupe kama theluji.
Yeah. Na mchungaji wewe umewekwa hapo kwa ajili ya kusaidia watu. Yaani kama ni mchungaji alafu huwezi kusaidia watu kwenye maisha yao ya kinani, ya kiroho, kwa kweli si sahihi. Unaona, sio sahihi. Kwa hiyo mimi ninashauri bado kanisani ndo ni sehemu ambayo unatakiwa upate jibu lako.
Yeah.
Unaona, unatakiwa upate jibu lako. Na pia kusema kwamba kuachana hivi, kwa mfano kila mtu angekuwa anapata tatizo alafu tunaachana, mimi sidhani kama kulikuwa kuna ndoa, kwa sababu wewe ukipata mimi nikiwa na madhaifu fulani mke wako, alafu hilo jambo likakufanya kwamba uniache, ina maana yani tunasaidikaje? Akifanya ujinga huko nje nisihangaike naye.
Yeah.
Unaona, yani kwamba yani nimekuwa kufanya something usihangaike naye.
Yani
Akiwa na tatizo usihangaike naye. Unaona, yani sasa sisi tuna yani kwamba hapa yani kwangu mimi unaweza kusema vingine, lakini kwangu mimi inakuja kama vile inakuwa kwamba tuna encourage divorce.
tuna encourage ujinga na divorce.
Tuna encourage nani, badala ya kujaribu kusaidia watu wawe pamoja katika situation yao yoyote, tutafute solution, tutafute tu solution, iwalo, whatever, ili watu wawe pamoja. Sasa ukimwambia sasa aachane naye, aachane naye ni kama vile yani ni
Yani sio kuachana naye divorce. Ana hapo nafikiria anajenga yani kuto kudidia, msihangaike naye, yani wewe ameenda so divorce ina encourage, oh yes.
tusihangaike naye, ni divorce baba. Ina encourage, kwa Kiswahili encourage nini?
Ni kutia moyo.
Inatia moyo, inamfanya mtu apate asifikirie otherwise. Unaona, sasa mi kwangu mimi hii inanipa shida. Kusihangaika naye atajua mwenyewe. Mara wanasema tusiguse simu zao. Je, hii kama wanandoa ni sawa? Kwa nini msiguse simu ya mwenzako? Okay, yani usiguse simu ya mwenzako kwa hali ya kutaka kuchunguza mambo.
Nitakuwa labda ndo hivyo. Yani nafikiri pia hapo, okay.
Kuchunguza mambo.
Huyu ana wao waliopata ushauri na hao wachungaji wapo bwana. Mimi ndo maana ni nafikiri hao wachungaji kama mimi sijui wanajifunzaga namna ya kuhubiri washirika. Yaani wanakaa wanaandaga masomo. Kwa sababu mtu mpaka kufikia kuongea things like this ni kama daktari anapiga kelele anasema, mnye kama mkiumwa umwa bwana, hata mimi nina majukumu yangu nyumbani bwana, na mimi naumwaga, msije msinifate.
Na mimi naumwaga.
Sasa unajua a pastor is more than a doctor. A pastor is more than, kwa sababu a pastor is someone anadili na mtu kuanzia before hajazaliwa mpaka anakufa. Sasa mtu ambaye anadili na mtu before hajazaliwa mpaka anakufa, alafu mtu ana matatizo, alafu no, no, msije kwangu, msije kwa. Nafikiri huyu Kama jinsi ulivyosema, umeenda labda umeenda kwa mchungaji au kufukuza. Sidhani kama mchungaji anaweza akafukuza mtu ambaye ameenda kwake, ila wachungaji wanatumia triki ya watu wasije kwao kwa kuhubiri. Anapokuwa kwenye pulpit anahubiri kwamba hey, mimi hata mimi nina matatizo mengi, kwa hiyo msije. Au mwingine anaweza akasema hivi, unafurahi jinsi nilivyo, hey, hujui nilivyopitia. Unaweza ukamkuta mchungaji fulani umwambia, mchungaji, da, mimi nafurahia bwana jinsi ulivyo, yani kwa kweli, yani naomba Mungu yani anipe hata yani something yani ambacho kweli wewe amekupa. Au wewe ukaona yani mama fulani amependeza, unatamani jinsi alivyo, ukamwambia, mara akakuja kumwambia yani wewe usitamani mimi nilivyo, yani nilivyo, usitamani kwa sababu nilivyopitia huwezi hata chembe. Swala sio kwamba yule mtu anataka ulivyopitia, hataki miiba uliokanyaga, yeye anataka level hiyo uzuri, kwa sababu alichokiona hapo ni uzuri wako, ni jinsi ambavyo ulivyo, ndo anachotaka. Alafu unamwambia kwamba mnaona tu mimi nilivyo hivi hapa, nimepita huko. Hiyo sio kauli ya mchungaji. Kauli ya mchungaji is there to anyone in need. Unahitaji chochote, unahitaji msaada, na ana uwezo huo. Mtu mpaka aje kwako tayari ameshaamini una uwezo wa kumsaidia.
Katika hali ya kuwabeba watu, sababu kuna shirika wengine tu, kuna washirika wengine ambao hawataki kukanywa.
Sio kubeba kwa sababu wanakolezi au wanahitaji kifedha nini na nini. Unaongelea kwenye huyu ambaye anahitaji msaada.
Okay. Kuka.
Kwa hao ambao wanahitaji kukanywa au wengine. Kanisa ni sehemu ya makimbilio. Kanisa ni sehemu ya kupokea wachafu na kufanya kuweka target hao wachafu hao inabidi wawe clean after this time. Biblia inasema katika Proverb 11, Mithali 11 na mstari wa 14 anasema hivi. Anasema pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu. Umeelewa hiyo? Pasipo mashauri. Sasa huyo angeandika angesema watu wakija washauriwa watufukuzeni, tusingepata hii, tusingepata hii. Na 15 Proverb 15 mstari wa 22 anakuambia hivi, 15:22 anasema, 15:22 anasema pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Kwa hiyo washauri, wachungaji ni washauri wakuu muhimu sana.
Yeah. Nadhani hapo katika mstari uwe pia huyu mtu angeweza before labda kwenda kutafuta labda ushauri kama jinsi ulivyosema ambao ni sawa sawa kabisa, kutafuta ushauri kwa mchungaji wa kanisa lingine. Je, anaweza pia akaenda akiona kama mchungaji hampi majibu labda amsikilizi, angeenda kwa nani, kwa wazee wa kanisa.
Elders. Oh, church elders, of course.
Ongea na wazee wa kanisa, mwambie tatizo mimi ambalo nalo ni hili, nimeshaenda kwa mchungaji hivi na hivi na hivi na hivi. Je, naomba mnisaidie na pia naomba nani mwangalie jinsi ya kulipresent kwa yule mchungaji.
Yeah. Issue ambayo ninaweza nikaona hapa Dali ni kwamba huyu pastor sio kwamba naweza nikahisi wachungaji wa namna hii sio wale ambao wanafuatwa directly. Wakifuatwa directly wanaweza wakakaa na huyu mtu wakamfundisha. Ndio maana nikasema mwanzo wanatumia madhabahu ili hata huyu mtu anayefikiria kuwafuata wasiweze kwenda, kwa sababu labda wana watu wengi, labda wanakuwa overwhelmed, labda wanakuwa loaded na watu wengi wanakuja nini na nini. Sasa namna ya kuzima anazimia ukiwa madhabahuni. Kuta mtu anamfuata mchungaji. Mchungaji na tatizo hili na hili, na wachungaji nao wana matatizo yao. Kaa, piga magoti, omba Mungu akusaidie. Soma neno la Mungu, Mungu akusaidie. Sasa okay, hapo ametoka kusema wachungaji nao na matatizo yao. Alafu anamwambia huyu mshirika, omba, soma neno la Mungu, Mungu akusaidie. Kwa nini wewe usiwe kwanza kusoti ili uwasaidie wengine? Unajua mchungaji anaweza kuwa na problem nyumbani ndio, lakini waamini wanamwamini barabara. Yaani akisema jambo kwa mwamini, mwamini anakimbia mara moja, limetendeka. Alafu kingine akasema mme akitoka, no, is this one
Wanasema tusiguse simu zao.
ndio tubaki nayo wenyewe. Na wengine wanasema mme akitoka Mume akitoka eti mwachie tu aende huko. Huko ni kuvunja. Oh, yes. Niliona mahubiri fulani ya mchungaji mmoja. Alikuwa anahubiri kabisa. Sio alikuwa anahubiria wamama, anasema kabisa, ya tena mimi mume wangu akitoka,
Mchungaji wa kike.
atakuwa ni mchungaji. Umeona, umesikia na wewe? How did you know? Ni mchungaji wa kike anasema na yeye, mimi tena nitatafuta hiyo clip. Please, yule dada alikuwa na message nzuri. Ila pale sitaki kusema chochote kwa mchungaji huyu kwa sababu, lakini napenda kuweka kwamba mali yako ni yako. Waswahili wanasema abiria chunga mzigo wako. Please chunga mzigo wako. Mwanaume akiwa hivi, kaeni tafakari, mweke sawa, kwa sababu ndio maana kulikuwa kuna Yesu alikuja ili kutukomboa. Asingesema wachana nao, tusingekuwa tulivyo leo. Kwa hiyo tumfate Yesu anasema nini.
Yeah.
Yeah, alikuja ili tuwe na uzima, angekaa tusingekuwa na uzima. So hiyo na swala la simu hizi haya mavitu jamani, kwani yanavunja ndoa kweli? Alright. Sasa nakumbuka cha ile nani topic ya kwanza kabisa ulivyoanza niliongelea kidogo kuhusiana na simu kwamba ukitaka kushika simu ya mume wako, ukijua sasa first of all kabla hujashika, check your mind, kwa nini unashika? Ukijua tayari ninashika ili kufind something negative ya kumpampampa kwanza vurugu, don't touch, usiguse. Na au ukishahisi mume wako ana nyendo fulani ambazo zinaweza zikakuumiza kupitia simu, don't touch. Linda nafsi yako. Hizi ni ibada za sanamu ukiwa nazo addiction kwamba unataka kumwinda mwenzako nini na nini. No, usimwinde mwenzako. Shetani asikupelekee huko. The more shetani anapokupeleka huko kweli, ukija ukibam bam umepata jambo. Na unaanza sasa kuanza. Hii simu inaweza kufanya unavunja ndoa yako, umeweka hadi miaka na miaka, ghafla simu tu inakuondolea ndoa yako. Kwa hiyo angalia mind yako. Na wanaume pia please, acheni kuweka hii hali, hii tension kwa wanawake kwamba simu inakuwa ni kigezo kwamba simu yangu ni simu yangu usiguse. Why? Ina maana simu umeithamini sana kuliko mke. Simu umeithamini sana kuliko mume. Why? Kama basi una issue ambayo unajua ikiguswa ni hatari, kwani usihamishie huko? Hamishia, yani, acha huko huko nje huko. Acha huko huko nje. Kuliko simu tu ambao unajua kwamba mke wako anapenda kugusa, mume wako anapenda kugusa, ianze kuondolea ile harmony iliyopo nyumbani. Inakuwa mbaya sana. Na Mungu asaidie sana katika hilo.
Yeah.
Amina.
Natumaini hapa tumesaidiana kidogo.
Yes. Yes.
Tumesaidiana kidogo.
Yeah, vulnerable life ni maisha ya ugumu sana, ya utatanishi, mazingira magumu.
Lakini hakuna kitu ambacho lakini unajua nimekuja kugundua kama maisha yani kuwa vulnerable ni kitu ambacho kinasaidia sana.
Muhitaji, vulnerable sio kama si mtu kama muhitaji, mtu anaishi kwenye ugumu fulani.
Yaani kama una udhaifu fulani afu una admit kwamba una huo udhaifu kwa namna ambayo ni nzuri.
Yeah. Yeah. Ya muhitaji. Yeah.
Ya mhitaji ya.
Yeah, inaweza ikawa ya muhitaji.
Unaona sasa, kwa sababu kama ni mume wako, kuwa tu vulnerable.
No.
Mwambie tu siwezi au sijui au nimechoka.
Yeah.
Unaona?
Yes, wapendwa, natumaini jamani mtaendelea kumimina maswali ya kwenye magrupu hayo tuliopo ya WhatsApp.
Yeah.
Unaweza ukapiga swali ukani reply on my message, uka reply au kwenye clip yangu ambayo nimetuma uka reply ukasema next time hebu uliza swali hili hapa, kwa sababu kuna watu wenye ujasiri wa kuuliza hivyo kwenye groups na kuna watu wenye ujasiri wa kuuliza kwenye chamber. Please remember to subscribe, comment, send me a text message, like, ask question and share to many as you want. Na tutashukuru sana. Na Mungu atubariki sote.
Bye bye.
Bye.